Mbona mtoto mwenyewe mzuri hivi jamani? Anawasumbulia nini?
Kaka, huyo mtoto mzuri lakini ishu zake ambazo anapiga ni za moto. Yaani akikuweka kwenye tageti yake utoki.
Nyinyi mnahitaji apotee lini?
Kaka, yaani ikiwezekana hata leo. Hata leo bro, ikiwezekana huyu aondoke, hatumhitaji.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Mimi nakujua vizuri. Ukishapewa issue tu unamaliza. Sidhani kwamba tunaweza tukavumilia siku moja siku mbili. Kama inawezekana leo fanya.
Okay.
Inawezekana leo lifanyike, uongo?
Hiyo issue ni nyepesi sana kwangu hiyo. Sawa eh? Hata mkitaka sasa hivi
Yeah. Hiyo hiyo iko poa.
mimi namaliza. Sijui mmenielewa eh?
Fanya.
Cha msingi tu mniambie kwamba location hii kwamba anapatikana wapi, anapendelea kufanya nini. Si umeelewa? Yaani yeye shaka ondoeni.
Sasa labda nikuelekeze anapopatikana. Ile njia kuelekea kwa Mzee Matunda. Kabla hujakata kona kuelekea kwa mwenyekiti hapa, kona kushoto, kwa kulia. Kwa mbele kwa nyumba ya geti. Kwa mbele tu kuna nyumba ya geti. Hapo ndipo anapopatikana.
Geti jekundu.
Basi sawa. Imeisha hiyo. Na kujua vizuri pale imeisha.
Sasa sawa.
Sawa eh?
Mimi nakuamini. Naendelea kusema, nazidi kukuamini siku zote.
Yaani leo wewe ondoa shaka. Sawa? Huwa sikoseagi kwenye kazi zangu. Nadhani unanijua kama unavyosema.
Ndio maana nikakuweka hapa.
Namaliza. Sasa advance.
Namaliza.
Eh?
Bani. Si unajua?
Unajua mambo ya moto moto haya inabidi twende kimoto moto.
Kita
Hamna shida bro. Hiyo itapatikana.
rekebisha kule.
Turekebishe nyumbani eh?
Atakupatia.
Haina shida. Basi fresh.
Poa.
Poa mwanangu.
Fresh.
Haina noma.
Kazi mlionipatia imeanza kuwa nyepesi.
Kivipi sasa?
Yule muhusika mlioniambia kwamba nimfuatilie, nimesikia kuwa yuko hospitali. Anaumwa, kalazwa hospitali ya Magdalena. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni nyepesi. Sawa? Cha msingi tu kwamba mimi nijiweke sawa kwenda kumaliza. Pale ni kumalizia, ni sawa na msukuma mrefu.
Yangu yapata siku ya pili. Sijapata mrejesho aina yoyote. Eh? Hivi inakuwaje?
Maana kiukweli hata mimi sijapata mrejesho wowote. Na hajanipigia simu. Na sijajua mpaka sasa amefikia wapi, maana siku ya pili unavyosema hatujui kashafanya au hajafanya. Mimi sijui.
Ndugu yangu, tusije kaa tunazungurukana. Hela tumetoa. Si unanielewa?
Sijui tufanye nini au tuende hospitali.
Hiyo nzuri. Inabidi tuende hospitali. Tuende tukafuatilie tujue nini kinaendelea. Umeelewa? Kwa sababu tunapokaa hivi kimya na yeye akiwa kimya hakuna kinachoendelea.
Kweli.
Umeelewa?
Basi poa.
Tuende hospitali. Si umeelewa?
Tuanze tu.
Kwani kuna tatizo kwenu? Mbona umeniita tena hapa?
Kwetu hamna tatizo, ila nimekuletea habari ya msiba.
Habari za msiba?
Ndiyo.
Msiba wa nani?
Sesi amefariki.
Sesi huyu huyu rafiki yangu mimi?
Ndiyo, amefariki.
Ilikuwaje?
Alilazwa na kwa kipindi chote ambacho yupo hospitali nilijaribu sana kukutafuta, lakini kwenye simu ukawa hupatikani, na pia nyumbani kwako mimi sipajui.
Mazishi yake ni lini?
Msiba umesafirishwa kijijini kwa mama yake.
Nilitamani sana kumfahamu zaidi Sesi kuna wakati, lakini ndio hivyo tumekutana tu kimjini mjini tukaachana.
Lakini mimi naumia zaidi kwa sababu naona kama wanakuchezea katika maisha yako, afu mimi na malengo na wewe. Sijui umenielewa Wandema?
Sasa una uhakika gani kama unapata ananichezea?
Kwa sababu unaangalia na muonekano wako jinsi ulivyo.
Usinidanganye kwa sababu mimi ndo wa kwanza kukutamkia nakupenda. Lakini neno nakupenda limekuwa
Tatu. Maembe yangu haya. Nataka ni wapi? Aka, hata si wapi. Labda ni wapi hili dogo. Shika. Aka. Nampa huyu hapa. Shika. Aka. Alafu nyie huwa mnanisimanga sana kwenye misiba yenu nyie. Sasa na mimi mwenzenu nimefiwa. Msiba yetu unatoka huko mjini unakuja hapa kijijini. Tunapika mapilau, maubwabwa, tofauti na nyinyi. Kwenye msiba yenu huwa mnapika maugali. Na msije kwenye msiba wetu.
Amina kuja.
Aka. Shida.
mimi matatizo yake ndio hivi hivi.
Taja mwezi kwa bustani.
Tayari karatasi inatokea. Huyu ana msiba huyu.
Nashindwa kuelewa. Mwanangu kaondoka bado namuhitaji sana. Kweli kabisa kaka. Sisi wangu mimi mwenzio kaka. Nitaendaje mimi mwenzio?
Hapana, pole pole.
Mwenzio alikuwa rafiki yangu yule.
Ni kweli.
Mungu kaniazima. Alikuwa rafiki yangu yule. Alikuwa ndo shoga yangu mimi.
Ni kweli.
Yaani sijui nisemaje. Mungu we.
Hapana, kwa mpango wa Mungu dada. Punguza kulia, utajitafutia matatizo dadangu.
Mungu jamani.
Sawa dadangu, naomba unisikilize. Sawa?
Hapana.
Eh? Huu msiba wote umetugusa dadangu. Kwa hiyo wote tunaumia sana.
Sisi mimi alikuwa zaidi ya mwanangu. Sisi mimi alikuwa rafiki yangu, alikuwa kipenzi changu, alikuwa shoga yangu, alikuwa msiri wangu. Sasa mimi kaka mwenzio mimi nitaishije?
Utaniuliza hata mimi pia kaka yako. Naomba unielewe.
Nimeumbuka.
Acha maneno yako dadangu. Utaishi vizuri tu dadangu.
Mungu wangu jamani, kwa nini hujaangalia hata mara mbili kuniachia sisi wangu mwenzio?
Punguza kulia. Kweli. Acha dadako utakuwa kufuru. Punguza kulia, punguza na mawazo pia, usije kutafutia matatizo dadangu.
Sisi hapana.
Sawa?
Hapana kaka, nimeumbuka.
Kweli kama
Mimi nimeumbuka mwenzio. Nimeumbuka mimi tena mjini nimeumbuka. Mtaani nimeumbuka mimi. Ungenifikiria kwanza mimi, alafu ndio ungemchukua sisi.
usiwe na mawazo. Acha wewe. Sawa? Punguza kulia. Unaniumiza pia hata mimi kaka yako niliokaa hapa mbele.
Kaka.
Kwamba lilo inaniuma sana dadangu.
Kaka, nimekuwa mke wa mtoto mwenzio. Mimi sina tena mtoto kaka.
Ni kweli dada. Acha. Punguza.
Sijui kantaweza.
Kama utaweza, Mungu ni yupo. Sawa dadangu. Acha hayo.
Sijui kaka.
Kama mipango ya Mungu, Mungu ndio atakaojua. Usiwe na mawazo kama hayo. Kweli tunafahamu tumeumizwa, tumeumia sana dadangu.
Mungu wangu jamani. Nilichowaitia hapa kuhusu kifo cha mwanangu, bado kabisa sina amani nacho na kinaniuma sana, na nahisi kabisa mwanangu sio bure, kuna mkono wa mtu pale umeshiriki. Sio bure kabisa mwanangu. Mwanangu kaondoka mapema sana.
Mimi nimekusikia na ndugu zako wamekusikia. Tunakuruhusu uende kwa mganga. Tumeridhia ukaangalie kifo cha mtoto.
Nashukuru.
Sawa ndugu zangu, nimeelewa vizuri tu. Mimi kama mimi nitajitolea kumpeleka dada kwa mtaalamu, na yuko mtaalamu yuko vizuri sana, na ninaamini atamsaidia kwa kutosha.
Nashukuru. Labda moyo wangu utapata amani. Sisi kaondoka mapema sana jamani. Mungu wangu mimi jamani, nitasahau kweli. Sisi jamani.
Papa Mukuya.
Mtu ya watu anaishi Uswahilini lakini ana fedha zake.
Naona niko shaga unajua? Hiyo kwanza ngoja nikupe hiyo moja. Papa Mukuya. Papa Mukuya. Papa Mukuya. Papa Mukuya. Alumbakate alumbakate alumbakate. Sukuma. Wa. Papa Mukuya. Papa Mukuya. Alumbakate alumbakate alumbakate. Sukuma. Wa.
Hatari sana.
Vipi bro?
Hatari lakini salama. Sasa hiyo wakati inapigwa Charles Kofi Anthony Olomide alikuja pale Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna ukumbi ule mkubwa kabisa Dar es Salaam. Nikaenda. Ilikuwa nimekata tiketi ya dola, ngoja nikutajie Kiswahili. Ilikuwa kama 100,000 hivi. Nikaingia mule. Sasa ikapigwa ile.
Kiwanja cha watu? Kiwanja gani cha watu hapo?
Baba huyu ana matatizo gani huyu?
Mbona sielewi?
Sio uelewi, mimi namshangaa. Yaani kaja huyu unaona wewe tuka kwa tunamuona kaka hapo ananyosha vidole. Yaani vijana siku hizi ndio wawanga. Baba, siku hizi vijana ndio wawanga, ndio wanawanga kichenzi nakwambia. Huyu mwanga huyu.
Mzee, rekebisha kauli zako. Yaani rekebisha kauli zako. Mimi sio mwanga na kuheshimu.
Hai, inawezekana maana siku hizi wawanga tu vijana nyewe wawanga siku hizi mnawanga tu mchana mchana kwa mnawanga.
Iko kiwanja cha watu unachosema wewe ni kikwapi? Mimi nipo katika kiwanja changu. Yaani hapa nipo kwa ajili ya kuangalia mazingira ya kiwanja changu. Hiki ni kiwanja changu.
Afu usinizingue unajua. Ala. Usinizingue nitakuzingua, umeelewa? Nitakuzingua sasa hivi. Nitakufyatua. Nitakufyatua.
Ah, mzee. Taratibu baba, mambo ya kueleweshana haya.
Nitakufyatua. Ananichukulia poa huyu unajua.
Taratibu mzee wangu, taratibu tunaeleweshana taratibu.
Naomba tuelewane mzee. Usinipandishie, mimi mwenyewe nikipandisha hatutoelewana hapa. Hiki kiwanja ni cha kwangu mimi na dokumenti zote kuhusiana na kiwanja hiki
Zimeandikwa kwa jina langu na mwenyekiti ndiye alikuwa shahidi wa kuhakiki kiwanja
heshimu.
Kiwanja kwa kweli vipi wakati mimi kiwanja nimenunua? Peter, mimi nimenunua kiwanja kwa mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti gani ambaye wewe amekuzia hiki kiwanja mzee? Tusivurugane.
Mwenyekiti kutafuna. Kutafuna mimi kanuzia hiki kiwanja kote mpaka kule mwisho.
Huyo mtafuno wako ndiye alikuwa shahidi wangu wakati mimi nanunua hiki kiwanja.
Kwa kutafuna ndo kaniibia mimi. Kanidhulumu, si ndio?
Umepigwa.
Ah.
Umepigwa.
Eh.
Mzee.
Mzee mjini ni ajabu sana eh.
Mzee. Yaani mzee si yani simuelewi. Mzee sijui ukoje huyu haki ya Mungu. Mzee ukifanya hiki shida, ukifanya hiki shida, ukimwandalia makazi mazuri ndio shida kabisa. Wewe unaweza kishanipiga kiwanja.
Ahe maiwe, ahe maiwe, ahe maiwe.
Ndugu yangu mzee kashanipiga tena.
Nakupiga?
Yaani sielewi yule mzee anavuta bangi ya nchi gani.
Hapo sijakuelewa Peter, unamaanisha nini?
Yale yote nilokuambia yale yote kayafanya. Hakuna kiwanja, hakuna nini wala nini. Mambo bila bila. Shakula hela.
Hapana Peter. Hilo swala mimi siliafiki. Hilo swala mimi siliafiki kabisa. Siku anaenda kununua kiwanja mzee nenda na mimi mwenyewe. Mimi shahidi yake. Nilikuwepo. Kaonyeshwa vizuri kabisa site yake, unaona? Afu na miuli nimeona, nimeshuhudia kila kitu, ameandika document zote na amesaini vizuri. Afu kuniambia swala la kupigwa, nimepigwa vipi?
Yaani wewe kila siku umekuwa mtu wa kumtetea mzee. Hivi mzee wangu humjui? Kama humjui mzee wako mimi namjua vizuri. Sawa? Hata huyo mwenye kiti mwenyewe huyo anaweza akala naye njama mwisho wa siku wakati wakishirikiana kupiga tu hizo hela. Mzee wangu ni mafia.
Ndio maana mzee kaja hapa kavuta bangi zake hapo kavuta. Kachukua panga, kachukua shoka kaondoka. Kuna tatizo. Kama hajaenda kwa mwenyekiti kule, sijui.
Mama yangu wewe. Mzee wangu kashaenda kumuua.
Ah. Karibuni sana, karibuni.
Asante bwana.
Mzima?
Oya Peter. Hela zako hizo. Jiangalie sana.
Haina shida.
Jiangalie sana.
Nishajiona mheshimiwa.
Bahati yako ningekufungua bucha hapa.